Serikali imevunja sheria zake ambazo ilizitunga mwaka 2017. Naweza kupa mfano tu ya vifungu vichache. Kwa mfano, mwaka 2017 tulipitia sheria tatu. Sheria kali na maarufu katika zile tatu ilikuwa ni ile inaitwa Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017. Kwa mfano, kifungu cha 9.1 cha sheria ile kinasema kwamba madini ghafi na makinikia hayaruhusiwi kusafirishwa nje ya Tanzania, lakini Barrick tumeona wameruhusiwa kusafirisha makinikia. Sheria.
Hapo kwa mfano mikataba kama hii ya Barrick kwa sasa ipo kwenye mjadala kwa sababu serikali iliweka wazi majadiliano, iliweka wazi nini kimepatikana, nini ambacho baada ya kufanya kile tunaita renegotiation, serikali yetu inakwenda kufaidika nini zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni hatua muhimu katika kujenga uwazi kwenye mikataba, na unafahamu kwenye sheria yetu ya mwaka 2017 imesisitiza na imeongeza ngazi nyingine za uwazi kwenye mikataba ya madini.
Tuwapuuze Salim Kikeke na Zuhura Yunus, Watanzania na vibaraka wa mabeberu wanaotumiwa kuichafua nchi yao.